Tuangalie katika Mathayo sura 24 mstari 22. Mathayo sura 24 mstari 22. Hapo pia ndipo wanaposoma hapo, na kwa ajili ya wateule. Na kama siku hizo zisingelifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Siku hizo zitafupizwa. Wateule wanatajwa hapo. Je, watu waliokoka ni wateule? Ndio. Amen. Lakini wateule, neno wateule linalotajwa pia katika Biblia alizungumzii tu kwa watu ambao wameokoka. Haimaanishi kwamba ni sisi tuliokoka nyakati hizi tulizo nazo. Wateule wanazungumzwa hapa, wapo wa aina nyingi. Amen. Amen. Na waliokoka ni wateule, lakini pia maandiko yanaelezea kwamba hata malaika wanaitwa malaika wateule, wanaitwa wateule. Lakini pia wateule hawa ambao ni watu wa Mungu waliokoka, wote hao hawatakuwepo kabisa katika dhiki hiyo. Sefania 1 mstari wa 17, utaona maandiko yanaeleza waziwazi hapo. Sefania 1 mstari wa 17, nami nitawaletea wanadamu dhiki. Tuseme wote hivyo kwa sauti kuu, nami nitawaletea wanadamu dhiki. Turudie tena, turudie kwa sauti, wana wa Mungu. Ni nami nitawaletea wanadamu dhiki kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Tuseme wote hivyo, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Ndio. Kwa hiyo wale wote watakaobaki katika dhiki kuu ni wale ambao wamemtenda Bwana dhambi. Amen. Wamemtenda dhambi Bwana. Hao wote watakuwepo kwenye dhiki kuu. Kwa wale wote ambao wanawaamini wachungaji wao, manabii wao, kwamba watabaki wakati wa dhiki kuu na wakawa wanajifariji kufanya maovu, kufanya dhambi za kila namna, wajue wanadanganywa. Wanadanganywa. Lakini hebu tuangalie sasa, hawa wateule ni watu gani? Je, ni watu tu waliokoka walioko duniani leo? Wateule ni wakina nani? Neno mteule au wateule linatumika katika Biblia kwa maana nne tofauti. Kwa maana nne tofauti. Kwanza, Yesu anaitwa mteule. Isaya 42 mstari wa kwanza. Isaya 42 mstari ule wa kwanza. Angalia hapo katika Isaya, Yesu anaitwa mteule, anaitwa ni mteule. Isaya 42, Isaya 42 mstari wa kwanza. Maandiko hapa yanasema, tazama mtumishi wangu nimtegemee naye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Amen. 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 Nimtie roho yangu juu yake, naye atafanya nini? Atafanya nini? Atawatolea mataifa hukumu. Huyo anatajwa hapo ni Yesu. Yesu anaitwa mteule. Pili, malaika watiifu ambao hawakumwasi Mungu, malaika watiifu ambao hawakumfuata Ibilisi wanaitwa malaika wateule. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 21. Mstari ule wa 21.
Mstari wa 21, maandiko yanasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule. Amen. Amen. Mbele ya malaika nini? Mbele ya malaika nini? Mbele ya malaika wateule. Kwa hiyo malaika wanatajwa ni wanaitwa pia ni malaika wote ambao hawakumwasi Mungu, walikataa kumfuata shetani, wanaitwa ni malaika wateule. Tatu, watu waliookoka wanaishi maisha ya utakatifu hapa duniani, hao nao wanaitwa wateule. Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tito sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa. Haleluya, haleluya. Petro wa kwanza, utaona tena hapo watu waliokoka wote wanaoishi maisha ya utakatifu wanaitwa wateule, na ndio maana tunaitwa sisi chosen, wateule waliochaguliwa. Amen, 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 chosen. Na waraka kwanza wa Petro sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili. Wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili, mpaka mstari wa pili, mpaka mstari wa pili. Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa nini? Wa utawanyiko, wakao hali ya ugeni katika nini? Ndio, na nini? Na Galatia, na wapi? Na wapi? Na wapi? Ndio, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua, kufanya nini? Kuwajua katika kufanya nini? Kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani ziongezwe kwenu. Amen. Amen. Kwa hiyo ni ushahidi ya kwamba watu wote walioacha dhambi, watu wote ambao wako mbali na uovu, watu wote ambao wanaishi maisha ya utakatifu, wote wanaitwa ni watakatifu. Wanasema watu watakatifu, wateule wa mtawanyiko, yani watu wametawanyika kila mahali duniani kote. Ndio maana inatajwa miji kuliko na wateule. Amen.